Hivi kuna mada kila mtu anaogopa hapa kuongea, na sijui unaogopa kuiongea kwa sababu ya Inspector General of Police ama shida ni gani? Tunasema hivi, Douglas Kanja ambaye ni Inspector General of Police ameviolate constitution yetu, ameviolate katiba yetu. Article 244 of our Constitution 2010 asha violate. Nimeona watu wakishasema ati Inspector General of Police yeye ako na mandate kutoka kwa president, lakini ni uongo. President pia yeye anajua tuko na katiba. Nataka kuambia Douglas Kanja hivi, wakati wewe umekuja kwa podium ya siasa, you either resign ama you are ignorant. Na hii kuwa ignorant, we demand pia uresign.
Hata yule mwanajeshi resign.
Hakuna venye hii kipengele ya Constitution ya 244 inasema hivi, the National Police Service ambayo ni NPS inafaa kuwa neutral katika political organization ama kuunga mwanasiasa yeyote mambo yake masuala ya kisiasa.
Aiwili pia aende nyumbani.
Wakati Kanja ameongea kama Inspector General na kwanza ameongea akiwa na uniform, we demand ama we back the LSK ya kumwambia you either resign ama ukuwe jail. Sasa hii Mr. Speaker, hatuwezi kuwa hii katiba yetu tuna violate sisi wenyewe and we don't demand accountability. We demand accountability from the National Police Service. Mimi sijui vile wanafanya kazi, in as much as mimi najua constitution usha violate, hiyo nayo tusiwekelee William Ruto. Nataka kumalizia nikisema hivi, ziara yetu ya Mount Kenya, mimi kama mwana Mount Kenya naona iko na matunda kidogo tunaweza jivunia.
Ni kigeugeu.
Ile matunda tunaweza, wenye wananisema mimi ni kigeugeu, wanataka pia wani distract nione kama wao.
Kigeugeu.
Mimi nasema hivi, Mr. President, the only thing sasa umebakisha kufanyia watu wa Mount Kenya ni hizo ahadi pia umewawekea saa hii zenye hujatimiza watimizie. Na pia nataka kuambia watu wa Nyandarua County, leo nimeona mmekuwa restless, pia umeweza kuweko wabunge wetu. Nataka niambie watu wa Nyandarua hivi, wakati tumetoa maendeleo katika nyumbani kwetu, nataka tujiulize kitu hii na ni kitu ya maana. Mwenye anatuambia tutoke katika serikali, yeye mwenyewe alitumuliwa katika serikali kwa kutaka kutuuza sisi kama watu wa Mount Kenya. Wakati anatuambia tumfuate tupate wa mnyororo ama tumfuate agoje tufanye tukue na party yetu kama watu wa Mount Kenya, ningetaka kuwa challenge Rigathi Gachagua hivi. Sisi watu wa Mount Kenya, ile kitu tunataka ni maendeleo. Na 2022 tulichagua William Samoei Ruto ambaye si Mkikuyu akuwe president wa nchi, atusaidie na asaidie Wakenya wengine. Ile kitu inakufanya tu, ile kitu inakufanya bana, wacha nimalizie. Ile kitu iko, naambia watu wetu wa Mount Kenya, kupata kiongozi wetu wa Mount Kenya si solution. Solution ni ile kitu government itatuletea. Na sasa hivi nashangaa tukiambiwa sisi kama watu wa Mount Kenya hatuna presidential candidate 2027 kwa sababu Rigathi Gachagua ashakuwa bad, hawezi simama kama president 2027. Rigathi Gachagua ameweza kustake na sisi kama watu wa Mount Kenya, anatuambia 2027 anatuletea mtu. Kama Rigathi Gachagua anataka kutusaidia sisi kama watu wa Mount Kenya, nataka kumpea solution moja. Sisi kama watu wa Murang'a hatujai kuwa na deputy president, hatujai kuwa na president. Tutaweza kuunga sisi, naongea hivi na najua kuna watu wengine watanunua hii idea yangu. Sisi watu wa Mount Kenya au watu wa Murang'a tuna produce viongozi. Sasa tuko na Ndindi Nyoro, tuko na akina Kang'ata ambao ni viongozi wanaenziwa hata na majamii zingine. Na mimi naambia Ndindi Nyoro hivi, wewe unaweza jiuza hata kushinda Rigathi Gachagua.
Mnajitakia nyinyi watu wa Mount Kenya.
Kuja hata uongee na makabila zingine. Sisi hatuwezi pelekwa na hiyo njia ya tribalism. So namalizia nikisema hivi, watu wa Mount Kenya, especially watu wetu wa Murang'a, kama Rigathi Gachagua anataka revenge na William Samoei Ruto, atuletee mtu wetu Mkikuyu tu support, hatutaki kabila ingine. Asante sana.